Mimi tulikosana na yeye mambo matatu. Alipoamua kuua watoto ya Gen Z, kumwaga damu ya watoto, nikamwambia mimi nikiwa Mkristo, nikiwa mzazi, nikiwa na watoto vijana, siwezi kubali kufanya kazi na wewe kama unamwaga damu, unaua watoto. Mimi ningekaa pale nikule pesa, nitembee na mandege, akiendelea kuua watoto. Lakini mimi ni Mkristo na mimi ni binadamu na mimi ni mzazi, mimi napenda watoto. Kwa hivyo wale wananiambia wewe ungevumilia tu ukae hapo ufurahie, ndio Wakikuyu wengine wananiambia wewe ungevumilia tu mkae na Kasongo msubuane mwaka 5, sasa utakaa namna gani na mtu anaua watoto? Wamasai, nyinyi mnaweza kaa na mtu anaua watoto? Hata huyu Katoo na Shidwa wanakaa namna gani na hii mtu? Katoo my friend, unajua Katoo ni rafiki yangu. Mimi nashangaa mtu anaua watoto akiamuka asubuhi, mtu ya kwanza kuona ni bibi yake na watoto. Mtu ya tatu ni Katoo. Si anakaa naye pale? Sasa wewe Katoo Ole Metito, mtu ambaye ameua watoto, unakaa naye namna gani? Haya, juu ya hayo, huyu amesema wale ambaye hawakukufa wapigwe risasi ya mguu. Si alisema? Akasema wale hawakukufa wapigwe risasi? Huyo ndio mtu Katoo anakaa naye. Mimi nilikosana na Kasongo kwa sababu ya uongo. Huyu mtu anakudanganya akikuangalia. Anakuangalia tu na macho namna hii. Na ni uongo kabisa. Mimi sijaona mtu muongo namna hii tangu nizaliwe. Amedanganya kila mtu. Anaenda anaanzisha barabara na anajua haina pesa. Akiondoka ile matinga inamfuata. Na haoni haya. Sasa alikuwa ananiambia wewe Riggy, enda anzisha barabara. Nikamwambia hii barabara haina pesa sasa. Akasema bana wewe wachana ni wa Kenya. Wewe enda anzisha alafu tukae na hii watu siku zinaenda. Mimi nikashindwa. Ndio nilisikia akiniingilia, oh hii mtu haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, haongei mambo ya stima. Mimi nilishindwa kudanganya Wakenya. Unajua alikuwa anataka nimsaidie uongo. Akidanganya Wakenya pande ile, Riggy G anadanganya pande gani? Pande hii. Mimi nikashindwa. Mambo ya tatu ilifanya mimi nikosana na Kasongo kabisa na tuelewani ni kwa sababu ni mwizi. Amepora Kenya, ameiba kila kitu. Mali ya Kenya yote ameuza, ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, amechukua e-Citizen yake, amenunua kampuni zote za simiti amechukua, ya chuma amechukua, mabenki amechukua, kazi yote Kenya ndiye anafanya biashara zote, wafanyabiashara wote wengine wamefilisika. Mimi nikashindwa kukaa na yeye. Nikaamua niende Wamunyoro nikae nyumbani. Ndio nikiwa Wamunyoro watu wakaniambia bwana, kuja utusaidie kufukuza hii mtu. Sasa mimi nikakubali. Mtanisaidia tusaidiane tufukuze hii mtu. Aende asiende? Sasa nyinyi mlikuwa wengi ni watu ya ODM, kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Sasa ODM imeuzwa na Junet Mohamed na Oburu na Wanga kwa Kasongo. Sasa nyinyi mtauzwa pamoja na ODM? Mtakubali?